Olivier Ismail Toure, mlinzi wa kati wa Simba Sports, tayari ni rasmi leo hii mapema. Simba alimtambulisha Olivier Ismail Toure. Huyu ni nyota ambaye anakwenda kuwa na faida mbili kwa klabu ya Simba. Eneo la kwanza ni eneo la uzoefu. Ismail Olivier Toure ni raia wa Ivory Coast ambaye amecheza mara nyingi michuano ya kimataifa, na Simba wanaposajili wachezaji inawezekana kawa kwenye mashindano ya ndani is not a big deal, lakini big deal kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu huko ni kama kuna standard hivyo wameiset ambayo hawataki iharibike. Yani Simba sasa hivi kichwa kinawaumiza sio kuchukua ligi kuu, kuhakikisha wanavuka group stage ya Champions League, kwa sababu ndio standard yao. Sasa wamechukua Ismail Olivier Toure ambaye anakwenda kuwa faida kwenye eneo la experience, kwa sababu tangu akiwa na ASEC alicheza michuano ya CAF. Alipokwenda kujiunga na Marumo Gallants Bahlabane Bantwa kutoka South Africa, na kwenyewe pia alicheza mpaka nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Tutakumbuka msimu wa 2022-23 alitolewa na Young Africans. Baada ya Marumo Gallants kushuka daraja, nyota kibao waliondoka kikosini, ikiwemo Lesiba Nku alienda kujiunga na Mamelodi Sundowns, Ranga Chivaviro Kaizer Chiefs na wengine mbalimbali. Lakini yeye sasa Olivier Toure Ismail akaenda kujiunga na Stellenbosch. Baada ya kufika pale, performance yake ilikuwa bora, aliiwezesha Stellenbosch kufika nusu fainali ya Confederation Cup msimu uliopita. So ni mchezaji ambaye anakwenda kuofa ule uzoefu wake katika timu yenye uzoefu. So timu yenye uzoefu inakutana na mchezaji mwenye uzoefu, hapo anakwenda kuwa na faida kubwa kwenye eneo la uzoefu. Eneo la pili, quality. Ismail Toure ni mchezaji ambaye ni mlinzi mzuri, ni mlinzi ambaye ana wastani mzuri sana kucheza mipira ya kichwa. Yes, nilimuona katika mechi dhidi ya Zamalek, performance yake ilikuwa bora kwenye kucheza aerial balls. Just imagine, aerial balls ni mipira ambayo asilimia kubwa ya haya mataifa ya kaskazini yamekuwa yakifanya vizuri kuliko sisi huku kutokana na vimo vyetu, lakini yeye alikuwa akiclear mipira mingi ya juu, so ni eneo jingine ambayo anakwenda kunufaika nayo. Partnership pale nyuma hiyo, niambie wewe kwenye comment section, unahitaji kumwona Ismail Olivier Toure akicheza na nani? Rushine De Reuck au akicheza na Wilson Nangu au akicheza na yeyote kati ya walinzi wa Simba? Weka comment yako kwenye comment section. Hii ni Mzinga Sports.